Nasema kwamba tuombeane mema kila dakika, Mungu atufungulie katika vile ambavyo tunavyovihitaji vya kidunia na huko ahera tuendako. Mi niseme tu kitu kimoja kwamba jambo ambalo leo nitajaribu kuligusia kidogo, nitaligusia jambo ambalo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alilitizama kwa macho matatu, alilitizama kwa upendo na alilitizama kwa faida kubwa ya Watanzania. Jambo gani? Hapa leo nitakita kwenye kauli ya Rostam Aziz juu ya uwekezaji wa DP World, ambapo Rostam Aziz kwa upande wake maana alihudhuria kwenye kile kikao kule nje, na baada ya kuhudhuria kile kikao kuna mengi ambayo yeye binafsi aliweza kuyazungumza, aliweza kuyasema ndani ya hicho kikao. Naweza nikanukuu tu maneno yake machache ama nikanukuu habari ambayo imemwandika yeye Rostam Aziz akisema, anasema mwenyekiti wa Taifa Group Rostam Aziz amesema Tanzania kuchagua kampuni ya DP World ilikuwa ni chaguo bora zaidi kutokana na ufanisi wa kampuni hiyo ya DP World kwenye usimamizi wa mambo ya bandari. Huyo ni nani? Rostam Aziz kipindi anaongea kwenye huo mkutano ambao alikuwepo. Ameyasema hayo kwenye mjadala wa jukwaa la mkutano wa kilele cha Finance Times Africa uliofanyika London ambao ulihudhuriwa na wakuu wa nchi, magavana wa benki kuu kutoka nchi mbalimbali za Afrika, mawaziri wa Uingereza, IMF, Benki ya Dunia, Umoja wa Mataifa, benki ya wadau wengine na wadau wengine. Tanzania iko katika huyo sasa. Rostam Aziz namnukuu sana, azungumza maneno yake, anasema akasema tumekuwa na meli tumekuwa na meli alizungumzia kwamba tu yani leo vurugu vurugu tupu, yani achana na simu. Habari ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Kama mwanaharakati huru nina haki ya kuyazungumza yale ninayoyaona yenye faida na taifa langu na mambo ambayo yanaweza katujengea uwezo kwa kuwaamini viongozi wetu, kuwatengenezea imani zaidi viongozi wetu, kwa watu ambao wenye nia ovu, lengo tu uchu wa madaraka kwa upande wa watu wengine, kwamba wanawachafua viongozi ili mradi wao wanufaike kwa upande wao wao. Kama tulivyoona kipindi cha kati hapa ilipokuja issue ya DP World, watu wengi walizungumza, watu wengi walitukana, watu wengi walibeza na watu wengi walizungumza maneno mengi sana. Kwa siku hii ya leo mimi nitazungumzia machache sana na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya uwekezaji huu wa bandari ya Dar es Salaam, uwekezaji waliokuja wa jamaa zetu wa DP World kuja kusimamia. Kiukweli ni mnukuu ama nizungumze machache ya Rostam Aziz alipokwenda kwenye mkutano huko London, ambapo kulikuwa na watu makundi mbalimbali kuwepo, Benki ya Dunia ilikuwepo, mawaziri wa Uingereza walikuwepo, watu wengi walikuwepo wakizungumzia fursa ambazo zinazopatikana Tanzania, na wakaeleza ni namna gani Tanzania mwanzo tulivyokuwa nayo meli, yani kwenye upande wa bandari ambapo meli nyingi ilikuwa zinakaa upande wa pili. Kwa sisi ambao tunaishi karibu na bahari, tulikuwa tunaziona zile meli ambao sisi tunaishi karibu na bahari, tunaziona zile meli zinapokuwa zinakaa zimepaki kwa muda mrefu. Nakuta unaweza ukasafiri labda unaenda Unguja unarudi, lakini unakuta meli bado ulioikuta wiki iliyopita au uliokuta wiki tatu iliyopita bado ilikuwepo kabla DP World kuja. Ila baada ya kuja kwa DP World kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yameonekana na yanaendelea kufanyika, ambapo kama tuweza kumsikia ama kumuona Rostam Aziz akizungumza katika mkutano huu ambao uliofanyika huko London. Tukiangalia sasa hivi meli pale, mfano kama leo unavuka unakwenda upande hata wa Posta, unavuka unakwenda upande wa Kigamboni, au unavuka unaenda upande unaenda Zanzibar, au la unaweza ukasimama Coco Beach ukaangalia upande wa bandari, au ukasimama Palm Beach ukaangalia upande wa meli zinapopaki meli, unaweza ukaona kuna utofauti mkubwa sana kwamba meli utakayokuta leo sio meli utakayokuta kesho kutwa. Meli ya leo itaenda itashusha, itaondoka. Hata pressure imekuwa ni kubwa sana, na maana ufanisi umekuwa ni mkubwa. Sasa kuna watu wenye uchu wa madaraka, kuna watu wanawaza wao tu, wapigaji. Wale wapigaji ndio waliokuwa wanachukia. Kwa nini Daktari Samia Suluhu Hassan alete DP World? Kwa nini serikali ya awamu ya sita ilete DP World? Kwa sababu ilikuwa imeziba mianya ya wapigaji. Wapigaji ndio waliokuwa wanapiga kelele juu ya uwekezaji wa DP World. Wapigaji walipiga kelele kwamba DP World wasije kwa sababu watakosa upenyo wa wao kuweza kupata fedha za wizi, kuweza kupata fedha za dhulma, wa Tanzania waendelee kunyanyasika. Rais Samia akasema haiwezekani, kila Mtanzania ana haki ya kupata haki yake kwa usahihi. Ni vipi? Lazima wizi wa kiholela uzibwe, panapowezekana kuzibwa pazibwe. Akaziba mianya mingi bandarini. Zamani ukirudi miaka ya nyuma kidogo nimezungumza, kulikuwa na changamoto nyingi, alafu ukisikika wewe unafanya kazi bandari ulikuwa unaonekana wewe ni zaidi ya pedeshe. Kwa hiyo nizungumze tu kwamba Rostam Azizi, mimi nikupongeze kwa uwasilisho wako na kueleza bandari ya Tanzania zamani ilikuwaje. Nizungumze tu wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia anatutizama kwa macho ya huruma sana. Niwaambie tu ukweli kwamba anatamani kila maisha ya Mtanzania yawe bora. Anatamani kila maisha ya Mtanzania yaweze kufikia kiwango kila Mtanzania ambapo yatamridhisha. Lakini kutokana nchi yetu bado tuko chini, bado tunatafuta, kwa sababu wenzetu tukiangalia Marekani wana zaidi ya miaka 200, tukiangalia South Africa wana zaidi ya miaka 100 na huko tokea wamepata uhuru, na maanisha tukiangalia nchi nyingi za zilizoendelea zina miaka mingi, lakini sisi Tanzania tuna muda mchache, lakini tumeweza kupiga gepu kubwa sana. Tumeweza kupiga gepu kubwa sana licha kwamba kuna wanasiasa uchwara ambao wanaojaribu kuwahujumu viongozi wakuu kabisa wa nchi, nikimaanisha hawa viongozi wa vyama vya upinzani wamekuwa wakiwahujumu sana viongozi wakuu wa nchi, wakiwaita majina ya ajabu kwa kutumia vijana wao ama makundi yao, kama walivyoweza kumbeza Rais Samia Suluhu Hassan, walimbeza sana. Kama tulivyoona walimbeza sana mzee wetu Mwenyezi Mungu amrehemu John Pombe Magufuli. Chadema walifanya kazi ya kuwabeza viongozi hao, na si Chadema tu, bali kunakuwa na viongozi wengine, baadhi ya viongozi wa kiimani nao waliingia kwenye mkumbo wa kuweza kumbeza Rais Samia, waliingia kwenye mkumbo wa kumbeza Magufuli. Lakini tunashukuru wale wale viongozi wa kiimani, baadhi yao walikuwa hawajaelewa nini kinachokuja kutokea. Baada ya kuelewa wakageuka, wakaona kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye mwenye maono makubwa sana, ambapo hata wao walikiri kwamba hichi anachokifanya ni kitu chema. Mwisho wa siku viongozi wa dini wote waliungamana, walishikamana kuweza kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaona hata kama Askofu Shoo alivyozungumza, aliyoyazungumza yalikuwa ni ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, niseme tu ya kwamba ifikie hatua lazima sisi wa Tanzania tujue nini tunataka. Lazima sisi wa Tanzania tujue nini tunataka. Niwaambie, tembeeni katika taifa lenye uhuru mkubwa duniani, Tanzania. Katika taifa linalompa mtu nafasi ya kutafuta bila kubugudhiwa ni Tanzania. Tembeeni muone, tembeeni muone. Mtalalamika kushoto, kulia, mbele, nyuma, lakini kiuhalisia Tanzania ni nchi yenye amani kwa 100% na nchi ambayo ukitafuta hakuna anayekubugudhi endapo utatafuta katika njia za kihalali. Lakini ukitafuta katika njia za kiharamu, mamlaka zikishagundua lazima mkondo wa sheria ama mkono wa sheria utafanya kazi. Kwa mimi ninachojaribu kukisema hapa nilikuwa ni kumpongeza Rostam Azizi juu ya kazi kubwa aliyoifanya kwenda kuwasilisha na kueleza ni namna gani Tanzania inaweza kupiga hatua kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam, ambapo bandari hii mimi nimezungumza kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi. Au vijana wa Chadema mpaka leo sioni wakiposti kuhusu maendeleo ya bandari kwa sababu wanaona maendeleo yanakwenda. Laiti kama bandarini pangekuwa panakwenda vibaya, minong'ono isingeisha. Kila siku watu wangekuwa wananong'ona. Kwa hiyo ifikie hatua tuseme kwamba tumpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya iliyotukuka, kazi ambayo anajua anahangaikia Watanzania, hajahangaiki yeye binafsi. Maana hapa ieleweke, anawahangaikia Watanzania. Laiti kama angekuwa anajihangaikia yeye sasa hivi angekuwa bilionea, angekuwa na mafedha mengi kupitiliza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuna imani tumemuelewa vizuri sana Rostam Azizi kwa kazi kubwa aliyoifanya nchini London ya kuweza kupromoti, aliendelea kupromoti bandari yetu ya Dar es Salaam. Mimi Rostam Azizi bwana, nikwambie tu ukweli, kazi umeifanya. Nimesoma nikaangalia ile habari na bahati nzuri niliona klipu mbili chache mbili hivi ukieleza kwa ufasaha ni namna gani rais Anavyotaka wawekezaji waje katika taifa la Tanzania. Rais wetu anahangaika kuhusu wawekezaji kuja, na tunashukuru kuna baadhi ya wafanyabiashara kama kina Rostam Azizi wamekuwa mstari wa mbele kuhamasisha wawekezaji wenzao, wao wakiwa kama ni mfano kwamba wawekezaji wa ndani na mali zao ziko salama, na wanatolea mfano na wawekezaji wa nje ambao wamekuja na pia mali zao ambao ziko salama. Kwa Rostam Azizi, kazi ulioifanya ni kazi inayotakiwa ifanywe na kila mwekezaji aliyokuwepo katika nchi ya Tanzania. Kwamba anapopata fursa kwenda kwenye mataifa ya nje akayazungumze yale yaliyokuwepo kwenye taifa letu, kwa sababu sio kila siku rais atazungumza, sio kila siku TIC watazungumza, sio kila siku sijui Mkumbo Kitila Mkumbo atazungumza, lakini tuzungumze ukweli. Tanzania hivi sasa tunakuelekea, tunaelekea kwenye mafanikio ambapo kila mmoja mimi nina imani atayafurahia maisha ya Watanzania. Na mkitaka kuamini kitu kama hicho kwamba kuna mataifa mengi watu wanatoka wanakuja kutafuta Tanzania. Shida sisi wa Tanzania tuna changamoto moja. Na hii kasumba naweza nikasema si wa Tanzania tu. Asilimia kubwa ya baadhi ya nchi za Afrika tuna changamoto hii kwamba mtu kwake anaona kwamba hakuna anachokipata. Mtu yuko razi atoke hapa eti akatafute taifa la nje. Atoke hapa aende sijui Uingereza, anaenda kutafuta maisha, wakati maisha aliyoacha Tanzania ni bora kuliko maisha ya Uingereza. Maisha aliyoacha Tanzania ni bora kuliko maisha ya Marekani. Na ukitaka kuamini hilo, waulizeni waishio katika nchi za nje. Ndio hawana budi, kwa sababu wameshatengeneza CV kwamba wao wanaishi nje. Muulizeni Fatuma Karume atawaambia. Muulizeni huyo Maria Sarungi kwa nini hakimbilii kwao? Kwa upande wa mama yake, kwa nini hakimbilii upande wa mama yake? Kwa nini tuko naye Tanzania? Laiti kama Tanzania maisha ingekuwa magumu, laiti kama Tanzania utafutaji ungekuwa ni mgumu, leo Maria Sarungi tusingemuona, wala Fatuma Karume tusingemuona. Ushanifahamu? Mange Kimambi anaishi kule kwa sababu anafugwa. Ushanifahamu? Huyo Mange Kimambi anaishi nje kwa sababu anafugwa. Ushanifahamu? Laiti kama angekuwa afugwi, angekuwa hapa hapa kwa sababu anajua hard life ya nchi za ugenini. Licha kwamba amepata uraia, lakini anajua kodi za kule ni tofauti na kodi za Tanzania. Kodi za Tanzania ni affordable. Tukija hata kwenye mambo ya bima, nilizungumza kipindi cha nyuma. Bima ya Tanzania ndio bima pekee yenye unafuu, ndio bima pekee inayoweza kumilikiwa na kila mmoja. Nendeni mataifa ya nje, mkauliza mataifa mnayoamini hayo, mkaulize bima zao zikoje, mtaomba mkanywe maji. Hizo bima zao hazishikiki. Jamani, tunapozungumza Tanzania kuna fursa nyingi, muwe mnaelewa. Na lakini bado mnakuwa na kazi ya kuwalaumu viongozi, lakini tuelewe kwamba taifa tulokuwa nalo ni taifa simple kuliko taifa lolote. Mimi kwa leo ujumbe wangu ulikuwa ni huo, naomba niishie hapo ili ujumbe muweze kupata.